Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Of course, unaambua kwamba taharuki yatanda nyumbani kwa Diamond Platnumz baada ya polisi basi kuweza kutanda kwake. Chanzo ni nini? Endelea kustick around na sisi. Hii hapa inaweza ikawa ni habari ya kukushangaza lakini pia utatamani kujua ni kwa nini yametokea hayo. Nikusihi tuendelee kustick around na sisi Public Media popote pale ambapo upo. Cha msingi na cha muhimu wetu umesubscribe on point ama kwenye habari kamili. Kubwa iko hivi, unapo kwamba basi taharuki nzito katika hali ambayo inaweza ikawa ni kushangaza. Polisi wamekutwa basi wakiwa wametenda nyumbani kwa star huyo wa Bongo Flava Nasibu Abduli, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, basi na kuweza kusababisha sintofahamu. Public Media tukaona sio kesi, wacha tukashuhudie tukio hilo mwanzo mwisho. And then baada ya kufika hapo basi baada ya kutonywa na vyanzo vyetu vya habari basi tulipoweza kufika nyumbani kwa star huyo, ambapo basi kama unavyojua nyumbani kwa Diamond Platnumz ni Mbezi Beach kwa Zena kule jijini Dar es Salaam. Basi tuliweza kuwakuta polisi hao wenye silaha wakiwa wamefika na pikipiki. Lakini issue ni nini basi? Kabla ya kuweza kuzungumza na walinzi wa Diamond Platnumz basi tuliweza kuzungumza na majirani ambao waliainisha sababu za polisi basi hao kuweza kutenda katika nyumba hiyo ya Diamond Platnumz. Niweza kunukuu kile ambacho waliweza kukisema. Anasema kwamba ni ile ishu yake ya msaada ambayo alitangaza kwenye vyombo vyake vya habari Wasafi TV na Wasafi FM, lakini kutoa msaada wa kodi za miezi mitatu kwa familia za watu 500. Sasa kwake hapa imekuwa ni vurugu. Ni vurugu gani? Basi sio nyumba tu, mbali na hapo kule ofisini kwake pia sio nyumbani tu, pia kule ofisini kwake basi ni balaa. Watu wapo kama wote unaambiwa, watu wanaamini wakifika hapa au kule ofisini kwake basi ndio wataweza basi wataweza kushawishiwa mchakato wa pesa hizo. Alisema jirani wa Mondi aliyejitambulisha kwa jina la Abduli. Lakini jirani mwingine alikuwa na yapi la kusema? Public Media tulizungumza na jirani mwingine ambaye aliomba hifadhi ya jina lake, ambapo alisema Mondi amejitakia mwenyewe, kwani angeweza kufanya kimya kimya mchakato huo na kuongeza kuwa kutokana na wingi wa watu mpaka wezi na majambazi wanaweza kuwepo kiasi cha kuhatarisha usalama wake. Yaani Diamond hili kajitakia mwenyewe, angefanya kwa siri haya yote yasingemtokea. Hapa kuna wezi na hata majambazi. Hapa sisi tunahofia, ukiachana na wizi, ukiangalia watu wamejazana kuanzia asubuhi mpaka jioni, wengine hawana hata barakoa, wamesongamana getini na wanatoka maeneo tofauti tofauti, si watatuletea korona jamani, alisema jirani huyo na kuongeza hivi tuna shukuru angalau sasa hawa polisi wamekuja, tunaona kunaweza kuwa shwari na ikiwezekana sasa wawatawanye na kuwapa utaratibu mzuri wa kupata hiyo misaada, aliongeza. Lakini mlinzi aliwatawanya baada ya wale polisi wenye silaha kufika. Mlinzi wa Mondi alipata nguvu na ikabidi awafuate wale waomba msaada na kuwaomba waende kisha warudi siku nyingine kwa ajili ya kupewa pesa hizo. Nimetumwa na bosi nimwambie kuwa muende, ila muendelee kusikiliza redio ili mjue lini anatoa msaada tena. Pia amesema hapa kwake sio sehemu sahihi ya kutolea msaada, hivyo hawezi kutoa hapa bali anatolea kule ofisi za media yake, alisema mlinzi huyo. Watu hawalitii agizo hilo, wakaanza kuondoka eneo hilo wakiwa angalia hawajaridhika, lakini hawakuwa basi na namna ambayo baada ya polisi wenye silaha walikuwa wameshaimarisha ulinzi wakiwa makini na kazi yao. Lakini waomba msamaha waliweza kunena, ambapo Public Media tulizungumza na baadhi ya watu ambao walifika kwa ajili ya kuomba msaada, ambapo mmoja wao alijitambulisha kwa jina la Ashura, alisema kuwa anakaribia wiki anahudhuria kwa Mondi bila kufanikiwa, na anaambiwa yupo ndani ila hajawahi kumtia machoni. Yaani Unavyoniona hapa leo nina wiki, lakini huwezi amini sijawahi kumtia Diamond machoni kwangu na ninaambiwa yupo ndani. Alafu nilichokuja kusikia ni kwamba Diamond anagawa pesa kwa majina, kuna watu maalum anawapa. Yaani ni bora asingetangaza, angefanya kimya kimya. Hebu waone watu walemavu wanakuja hapa tangu asubuhi hadi jioni hawapati kitu. Kama sio unajichumia dhambi ni nini, alisema Ashura. Lakini Mondi abadili gari akitoka. Mwingine alisema kabla ya polisi hawa kufika mahali hapo siku zilizopita, Mondi alikuwa akilazimika kubadili gari ndipo atoke ili watu basi wasiweze kumjua. Yaani ametutesa sana, alikuwa anatuchenga akitaka kutoka mpaka abadili gari ndiyo aweze kutoka, alisema mama huyo ambaye hakutaka kujitambulisha. Lakini yeye Mondi anasemaje? Lakini Public Media tuligonga geti la msanii huyo ili kutaka kujua kwa upande wake anazungumziaje issue hiyo na watu kurundikana kwa wingi nje ya nyumba yake, lakini wakihitaji tu huo msaada. Ukiangalia hiki ni kipindi cha corona, lakini hata hivyo baada ya kugonga alitoka mlinzi na kusema bosi wake huyo hawezi kuzungumza kwa wakati huo, kwani yupo ndani anajiandaa kutoka. Bosi hawezi kuzungumza kwa sasa, alafu yupo ndani anajaribu nguo za kwenda kushutia video, hivyo hawezi kuongea naye. Huwezi kuongea naye, alisema mlinzi huyo bila kutaja jina. Baada ya Public Media kushuhudia Mondi akichomoka na msafara wake kwenda kushuti huku hali ikiwa shwari, basi maoni ya weekend, basi anachokifanya Mondi kinaweza kuwa ni kizuri, lakini kutokana na ukubwa wa jina na usalama wake anatakiwa jambo hilo kuliondoa mikononi mwake na badala yake angeliweka chini ya uongozi wake ili maisha yake yabaki kuwa private. Bana, nimeona nikusogezee hiyo ili upate kujua kwa undani zaidi. Hapa ni Public Media, ikiwa leo basi ni siku ya Jumatano ya Mei 27, 2020. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine zitakujia, na ni habari za kutosha ambazo zimethibitishwa na zina uhakika wa hali ya juu. Cha msingi na cha muhimu, endelea kustick around na sisi. Hapa ni Public Media Entertainment hadi kote. Nikuchane tu kwamba usiache tu kusubscribe, kulike, kushare, dropisha comment yako hapo chini, then utakuwa umetisha kinoma noma. Queen of social media, Public Media, till next time, bye bye.